Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni na wasifu, la si wasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kuinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kunywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambaua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadha wamelala. Amen.
Tutasoma kwa Kiingereza. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? Know you not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death? Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Jesus was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we should also walk in the newness of life. For if we have been planted together in the likeness of his death, we shall also be in the likeness of his resurrection. Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he that is dead is free from sin. Now if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him. Knowing that Christ, being raised from the dead, died no more. Death has no more dominion over him. For in that he died, he died unto sin once. But in that he lived, he lived unto God. Likewise, reckon you also yourselves to be dead indeed unto sin, but alive unto God through Jesus Christ our Lord. Let not sin therefore reign in your mortal body, that you should obey it in its lust thereof. Neither yield you your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. For sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. May the Lord bless his word.